Kwa jina naitwa Abdalla Hassan Burhani, ni mjumbe katika taasisi, nasimama na Dr. Mwinyi Foundation. Leo nimevutiwa sana na nimefurahi sana kuona ufunguzi wa maduka haya ambayo ameyafungua Mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii kumaanisha kwamba ile ibara ya 5 ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kuitekeleza kiusahihi panapo majaliwa ya Allah 2025. Zile kejeli wanaokejeli hapa ndio mwisho wa kejeli. Nadhani wananchi wamejionea na viongozi wote kwa pamoja walioshirikiana kuonyesha ushirikiano wa hili swala la ujenzi. Pia Mwenyezi Mungu awape nguvu na baraka nyingi sana. Kwa jambo lingine, wapo watu ambao wanaobeza, wanazungumza mabati, akiwezekani kujengeka kitu bila kuvunja kitu. Tumevunja, lakini tumewaonyesha wale ambao walikuwa na kejeli, tumeonyesha hili ndio soko ambao kalifungua mheshimiwa wetu wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia tutaendelea tena kufungua hospitali ambayo ya mkoa ipo hapo, inaendelea kuisha kwa wakati wote, kwa uwezo wa Allah ataifungua tena kuwaonyesha tena yale mabati ambayo walikuwa na ya kejeli.
Ushauri wako kwa wananchi kuhusiana na haya masoko?
Ushauri wangu kwa wananchi kuhusu haya masoko, kwanza tuwe na amani, lakini tuyatumie vizuri. Tuyatumie vizuri kwa sababu tumejengewa na serikali, lakini tuyatumie ipasavyo. Tusiyafanyie usavu au uchafu wananchi na ambao wanakuja kukodi haya kufanyia kazi wazidi kuyahenzi zaidi zaidi.